Viongozi wanaounga mkono serikali wanawataka wanasiasa wanaofanya kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol-Kalou kuhubiri amani na mshikamano, wakionya dhidi ya matamshi ya uchochezi yanayoweza kuhatarisha maendeleo na utulivu wa eneo hilo. Laban Muhinda anatuarifu.
Joto la kisiasa katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol-Kalou linaendelea kuongezeka huku viongozi wa kisiasa wakitoa tahadhari dhidi ya matamshi yanayoweza kuchochea migawanyiko miongoni mwa wananchi. Wakizungumza katika mkutano uliofanyika eneo la Githunguri, wadi ya Roriĩ, eneo bunge la Ol-Kalou, wabunge Mwangi Kiunjuri, Eric Wamumbi na Githua Wamacukuru wamekemea baadhi ya kauli zinazotolewa wakati wa kampeni, wakisema zinahatarisha mshikamano wa wananchi na kuwapotosha kuhusu miradi ya maendeleo inayoendelea eneo hili.
Na muko na miezi 12 ya kukaa ndani ya serikali, lakini fitina haitakikani kwa siasa.
Viongozi hawa wametetea hatua ya serikali ya kuimarisha maendeleo Ol-Kalou, wakisema wenyeji wa eneo hili wana haki ya kupata huduma na miradi ya maendeleo sawa na maeneo mengine nchini bila kuhusishwa na tofauti za kisiasa.
Mimi ni mbunge wa Mathira wa Wamunyoro, naendea barabara, naendea maji, naendea stima kwa William Ruto, napeleka kwetu Wamunyoro. Lakini nyinyi mnaambiwa mwende opposition. Hiyo ni kubebwa upuzi ama sio kubebwa upuzi?
Kwa opposition hakuna barabara tutapata. Pesa zinatoka kwa national government.
Wakati huo huo, wametoa wito kwa viongozi wote wanaoshiriki kampeni hizi za kinyang'anyiro cha ubunge Ol-Kalou kuzingatia siasa za ustaarabu na ushindani wa sera ili kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika katika mazingira ya amani na utulivu.
Sisi tunaomba siasa ambaye ni ya heshima, siasa bila uchochezi, siasa ya maendeleo. Kila mtu auze sera zake.
Laban Muhinda, TV47.